Sema unadhani kwa wasanii wengine, kwa sababu naamini kuna wasanii wameshatoa EP zao, album zao, unaamini hii ni kubwa zaidi ya zao?
Hii sio album, ni EP. Album bado ipo.
Okay.
Na mimi nilivyokuwa international kila sehemu nipo.
Okay.
Na napiga dua nyingi sana kwa Baba Levo na mimi nikae nafasi raha Nasibu. Si unajua ndugu yangu.
Okay.
Maisha ni vita. Na ipambanie vile umesema manufaa.
Okay.
Yeah.
Anyways, huyu ambaye anamwangalia Uchebe anajiuliza sasa hivi kirefu cha EP ni nini? Hebu mwambie kwanza.
Sasa hapo ndo utaniacha.
Okay.
Lakini Shilole kaitafsiri vizuri.
Okay.
Mimi sijafikia hatua ya kuanza kudambua maneno, sina uzoefu huyo.
Okay.
Lakini Shilole mwana kaitafsiri vizuri.
Okay.
Yeah.
Unakubali dhahiri leo umepata somo kutoka kwa Shilole, maana ya EP umejua kutoka kwa Shishi?
Sijawahi kulipinga always siku zote. Mimi ipinga kwa sijui ni nini. Lakini nimejua baada ya kutambulisha EP kaulizwa, na mimi nimejifunza kupitia hivyo. Kwa nini sikubali hivyo vitu sasa?
Okay.
Sasa pengine kuna watu, kuna kipindi waliona kama Uchebe, zilikuwa zinasemekana story nyingi sana kwamba Uchebe amepanguswa na timu WCB, lakini leo Uchebe ameonekana kwenye uzinduzi, kwenye listening party ya EP. Unaongea nini kuhusiana na hili?
Sasa nikasema Nasibu na msupport na najua support yangu, ndio maana na comment kwenye page yangu. Nikipost kitu cha Nasibu na dakika 15 watu 100,000 K wanaangalia. Kwa hiyo ukiangalia mwenyewe unaona. Kwa hiyo pia nina mchango mkubwa kama kijana namuona support anaifanyia, na mimi nimesha support vitu vingi sana Nasibu. Kwa sababu unavijua hivyo vitu.
Sasa kukutana na Shilole leo kwako umeichukuliaje? Ni furaha ama kuna kitu gani ambacho kimesound kwenye kichwa chako baada ya kumuona pale?
I know Shilole nimemuona, sijakutana naye. Kama nimeona kukutana naye watu wamepanga tukutane.
Okay, fine. Kumuona Shishi, tuambie una sound kwenye kichwa chako. Umesalimiana?
Amenikumba tu kidogo.
Yeah?
Okay. Uchebe.
Amenikumba tu kidogo, yani
Amekukumba vipi yani? Amekupush?
sehemu zimebana. Sasa unajua tena nimefurahi anachokifanya, ana focus.
Yeah. Alipokukumba alikuwa hajakuona?
Sehemu na watu wengi ndugu yangu, mimi nimegeuza mtungu hivi.
Okay. Wakati kusikiliza nyimbo yake mpya pia umetajwa mule ndani, unajisikiaje? Na unadhani kwa nini amekutaja?
Mimi nimetajwa na Diamond kaka. Kwa hiyo siwezi kustaajabisha Shilole kunitaja mimi.
Okay.
Diamond Platnumz amenitaja. Na kila kimba Diamond hata Wizkid amesikia unajua.
Okay.
Wiz Khalifa amesikia. Kigeni kipi?
Okay. Kwa Shilole kukutaja wewe imekupa image gani?
I know kwamba kila mtu anahitaji ujue na thamani katika maisha yake. Yeah.
Okay. Nimeona pia umepost kwenye Instagram account yako kama unampa support fulani hivi, alafu kuna maneno kama umeandika watu wengine waka imagine kama ni dongo na nini. Ile ilikuwa na maana gani?
Support ninapopata nafasi mimi nimsupport. Kwani si support sasa? Kwani shida iko wapi? Muziki mzuri. Mimi Shilole vitu vyake vya msingi lazima nimsupport. Wewe unalijua hilo. Watu wengi mnalijua. Vitu vya msingi na vya manufaa kwako vinamuingizia pesa na support.
Sasa ina maana kama unamsupport, ina maana kuna mahusiano mazuri ambayo bado yanaendelea baina yako wewe na yeye. Ina maana mnawasiliana pia hata kwa salamu ya kawaida.
Naweza nikasema kuachana si vita. Tuishi kwa amani, kuna leo na kesho. Huwezi kujua mimi nitakuja kuwa wapi. Kwa mimi naaminigi hivyo. Kwamba kuna leo na kesho.
Okay. Sure.
Sasa pengine labda wito wako ni nini kwa watu ambao wanaachana alafu hawana story wala hawashirikiani kwenye chochote? Wajifunze nini kupitia mahusiano ya Shilole na Uchebe baada ya kuvunjika, lakini wanawasiliana na wanasapotiana kwenye shida tofauti tofauti?
Shilole mimi siwasiliana naye isipokuwa na support vitu vyake na kupata nafasi. Na sio kila siku unajua. Na upata nafasi kitu kikubwa na support, pale naweza kusupport. Na narudia tena, ni kuachana si vita. Mimi ni Muislamu, nina imani, sawa. Kuna leo na kesho, kuna maradhi, kuna vifo. Tutashindwa kusalimiana mwisho wa siku. Sasa kama mtu akapata maradhi mara kusema hawezi, nikashindwa kumwangalia hospitali kisa na jirasi, mimi sina jirasi. Ndio maana msupport anytime.
Okay. Okay, moja ya mtu ambaye alikuwa hasupport kabisa upande wa Wasafi alikuwa ni Chibaba, lakini sasa hivi tunaona amepinduka, amekuwa upande wa pili ana support. Unaona hata EP pia amepost kwenye Instagram yake. Comment yako ni ipi kwa Chibaba? Kuna nini la kumwambia Chibaba?
H Baba nimwambie ni jambo zuri. Mfano hai ni kwamba alipokuwepo kule alikuwa anafunga sana. Sasa kule ukifunga ukifika muda wa kufuturu hawapati kwa wakati. Wanasibu kama Omani unajua. Ikisikia azana tu mtu kuna tende, kuna harua, kuna nini, ina maana kuna vitu vizuri. Lazima akimbilie.
Okay.
Sasa huwezi ukamfungisha mtu mpaka saa 12 asile babu hata siku moja.
Hii ina maana gani?
Inamaanisha kuwa hamna kitu, washinda na njaa.
Okay.
Tumalize kidogo kidogo tu. Kuna watu pengine wanajiuliza hivi kweli Uchebe ameshakutana na Romy 3D kwa ukaribu wakasalimiana?
Siwezi kumzungumzia.
Kidogo tu.
I know, siwezi kumzungumzia, I don't care. Romy ndo nani?
Hapa mjakutana pia.
Simjui